Ilikuwa ni Toroka Uje mwaka ule, ikaja Kampa Kampa tena. Hii sasa ilikuwa ni juzi tu. Hapo utakuwa umenielewa ninachokizungumza. Kwa lugha nyepesi ni NDONDO Cup 2017. Hii hapa. Tulianzia pale Escape One siku ya Ijumaa. Clouds Media Group ilizindua rasmi mashindano ya NDONDO Cup kwa msimu huu wa 2017. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwapa dhana za kazi timu zote 32 zinazoshiriki mashindano hayo. Na haya ni maoni ya wachezaji wanaowakilisha timu zao.
Kwa safari hii tumepata changamoto, tulianzia chini tofauti na tulivyo kwamba tumezoeleka, tulikuwa tunaanzia katika hatua zile, lakini kutokana na changamoto ambayo tumepata sasa hivi, kwa hiyo tumejifunza zaidi, kwa hiyo tutakuja vizuri zaidi na tunahakika tutachukua kombe.
Kiufupi sisi tumejiandaa vizuri na tupo imara na mpaka saizi timu ipo kambini kabisa, na mazoezi bado wanafanya asubuhi na jioni, na tumejiandaa vizuri kabisa.
Kiukweli bomu kama bahari. Wewe unajua bomu kama bahari. Unaona bwana, maji hayakauki baharini. Kwa hiyo bomu wachezaji wa ligi kuu kama nyumbani au baharini tu. Yuko Abdalla Omari Seseme almaarufu Dula Ugo. Yuko tunaye Ibrahim Ajibu ambaye star tu mkubwa Tanzania, lazima aje kucheza. Tunaye Jafari Kisoki. Lakini isipokuwa nataka nikuambie kitu kimoja bwana mtangazaji, bomu haina star. Star ni mimi kiongozi.
Baadaye likafuata tukio la kihistoria. Tangu mababu zetu waipigania nchi hii kutoka kwa wakoloni, haijawahi kutokea hii kufanya draw ya makundi live ama mubashara kupitia Clouds TV na Azam 2. Tukio hili liliacha kila mmoja akitabasamu.
Kauzu kundi la mwisho, kundi H. Wanaungana na nani Kauzu? Faru Jeuri. Hii moja kati ya mechi bora kabisa za hatua ya makundi. Kauzu, Faru Jeuri, kundi moja. Ehe, mwingine
wanaungana na Sheratoni.
Hili ndio kundi la kifo so far. Sheraton kutoka Tandika. Kauzu kutoka Tandika. Nani anaungana na Miamba? Miami FC.
Tukio hili la kufanya draw live limesifiwa na wabobezi wa soka na kudiriki kusema huu ndio mfano wa kuigwa.
Hiki ndio tunachokisema kila siku kwamba engineer afanye kazi yake. Kama ni engineer kutengeneza magari akatengeneze magari, kama ni engineer amesoma mambo ya structure akatengeneze structure za majengo, kama ni engineer wa barabara akatengeneze barabara, kama wewe ni mwalimu wa kuogelea akafundisha waogeleaji, kusimamia waogeleaji, kama ni mtu wa mpira ufanye mambo kimpira mpira. Na hii inaonyesha wazi kwamba hawa vijana wanaoandaa NDONDO Cup wamejiandaa, wanaelewa wanachokifanya na sio kitu. Unajua duniani sasa hivi dunia ni kubwa lakini imekuwa ni ndogo. Unaona mambo yanayofanyika kwa wenzetu na watu unayaleta yaje yaonekane hapa kwetu. Kwa kweli nimekuwa very much impressed na nilichokiona leo kwenye uzinduzi wa NDONDO Cup, na nafikiri huu ni mwanzo tu. Kadri tunavyokwenda, hii ni tofauti na mwaka jana. Mwaka huu umekuja na kitu kipya zaidi, kitu ambacho kimefanya hata makundi yamepangwa live, nchi nzima imeona kupitia Azam TV. Hii kwangu mimi naita ni ulikuwa unapanda mlima, umepanda hatua tatu zaidi kwenda juu ya apex ya mlima.
Kuna changamoto kubwa ambayo inatokea kwa wale ambao ni washindi tayari na hawa wapya ambao wanaokuja, na tunakumbuka kwamba ufuatiliaji wa mashindano haya ni mzuri sana na bila shaka utaendelea kuwa mkubwa zaidi katika msimu huu.
Miaka yote kitu kinachonogesha ndondo sio burudani ya soka safi inayotolewa na vijana wetu. La hasha, nje ya uwanja kuna balaa. Na kwa kuthibitisha hilo, huyu hapa Toroka Uje na Chief wamejipangaje mwaka huu?
Mimi naomba tusirudie mwaka juzi na mwaka jana. Ndio mimi mwaka jana nikatulia kwa sababu nilikuwa sina plani aina yoyote. Kwa hiyo itakuwa hakuna cha ajabu, maana yake nitaenda pale toka uje tushamzoea. Toka uje yani wa kawaida tu. Kwa mimi nimebuni kitu ambacho nataka kuingia nacho sasa hivi. Mambo yatakuwa fresh kabisa. Nawaambia washabiki wangu wale wane miss toka uje, sasa hivi niko tayari nakuja.
Msimu ndo unaanza huu.
Kama kawaida.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Tegemeeni matunda, hamna wasiwasi, we are together.
Shealido.
Wanembo wo mupali.
Wapali walembo.
Chikandanga mama. Chikandanga. Chikandanga. Nipe kidogo. Chikandanga. Chikandanga.
Taarifa ziwafikie ndugu na jamaa popote walipo. Mzaramo Mbwiga naye aliwadaka mashabiki waliojitokeza Escape One.
Nasema hivi, nikiwa kama katibu wa FC Sheratoni, sawa eh? Nimewataka Kauzu na nimewapata, sawa eh? Mimi ndiyo kiboko ya Kauzu na mimi ndo nilikuwa naisongeza Kauzu. Sasa ni kifo, sawa eh?
Bwana walete. Lete songi, lete songi. Lete songi. Ngoja songi. Inang'ala ng'ala Klausi inang'ala. Anang'ala ng'ala na mpiga nang'ala. Anang'ala ng'ala na mbano nang'ala. Anang'ala Shafi Dauda nang'ala. Anang'ala ng'ala na Mbwiga nang'ala. Anang'ala ng'ala Shetoni nang'ala. Inang'ala ng'ala Klausi nang'ala. Inang'ala ng'ala na Mbwiga nang'ala. Anang'ala ng'ala Lwambano nang'ala.
Na kwa kuondoa hofu tu mashabiki wa Ndondo Cup waliopo mikoani, Clouds Media Group na Azam Media tayari zimeingia makubaliano ya kuonyesha mashindano haya live. Kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kutambulisha rasmi msimu mpya wa 4 wa mashindano ya Ndondo Cup 2017. Tunasema walete!